Katika mapambano tuliyoandaa, tumeandaa mapambano mazuri ambao sio mapambano ya kupanga matokeo, na ili uweze kuwafurahisha Watanzania na waweze kuhudhuria kwenye shughuli kama ya boxing, ni lazima muandae mapambano ambayo yatawavutia kila mtu, sio watu wanakuja ulingoni anajuta pesa aliyoitoa kwa ajili ya kuja kuhudhuria kuangalia mapambano. Remi Madege na Selemani Galile ni watu ambao watakuwa kwenye main card kwenye hili pambano. Ni wasii wa Tanzania wote kwa ujumla, wapenda ngumi kwenye wilaya zote zilizoko Dar es Salaam, tukianzia Temeke, Kinondoni, Kigamboni, Ubungo pamoja na wilaya zote zilizoko Dar es Salaam wahudhurie kwa wingi. Viingilio tulivyoviandaa ni viingilio rafiki, tunaweza kufikia paka watu wa kima cha chini. Mzunguko utakuwa ni shilingi 5,000. VIP B itakuwa ni shilingi 15,000 na VIP A ni shilingi 20,000. Na pambano letu litaanza kuanzia majira ya saa 12 jioni, na tunawakaribisha wote ambao wanapenda kushiriki na Matumla Foundation. Hii ni mwanzo wa Matumla na ni mtu ambaye kwenye masumbu ya Tanzania hutaweza kuacha kutaja jina la Rashid Matumla. Ameiheshimisha jina la Tanzania kwenye nchi tofauti tofauti, maana mapambano yote ambayo amewahi kupiga, amewahi kupiga mabondia wote wa nchi za Afrika. Hivyo ni pambano kubwa sana aliloliandaa, na nategemea mapromota wote wa Tanzania ambao wametangulia katika kuandaa mapambano wampokee Rashid Matumla, na wote tunakaribisha mashabiki wote wa Matumla ili kuja kumsapoti pamoja na television zote Tanzania, tukianzia Azam TV, ITV, TBC. Wanapojitokeza watu ambao ni manguli kama Matumla, ni vema na sapoti itoke kwa televisheni kubwa ili kuweza kurusha matukio yote yatakayofanyika siku ya kesho. Vile vile pia kwenye haya mapambano yetu tumeandaa vitu tofauti and tofauti na mapambano mengine yanayopita. Kwa hiyo msikose kuhudhuria kwenye mapambano yetu tuliyoandaa kwenye Matumla Foundation.
Kwa jina naitwa Edi na Miuya, ni meneja mawasiliano Matumla Promotion Boxing na vivyo ni mratibu mkuu kuelekea pambano la tarehe 1. Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tumepima salama uzito na mabondia wote wamekwenda nyumbani kupumzika kuelekea tarehe 1 pambano letu. Hali ya yote nimshukuru Rashidi Matumla ambaye ni legend nchini Tanzania, ambaye ni balozi, kwa kunipa nafasi na kuniamini nafasi ya meneja mawasiliano na mratibu wa pambano la ngumi. Haikuwa kazi ndogo kumwandalia mtu kama Rashidi Matumla mapambano mabondia mbalimbali, kwa sababu kulizingatia yeye ndo amecheza sana kuliko mimi hapa, na yeye ni maarufu sana, lakini alinipa, aliniheshimisha na mimi namshukuru sana. Ndio meneja wa kwanza wa Matumla kuzungumza habari zake zote za katika michezo toka ameanza ngumi za amacha mpaka anacheza pro mpaka amestaafu. Nizungumze tuna Watanzania kwa sababu tumeanza tarehe 1 pambano letu la kwanza, lakini lengo letu tuna mapambano mengi ambayo tutaandaa, na niwaombe makampuni ambayo yapo wameanza kuleta barua ambao kufanya kazi na sisi, ziko ofisini pale na imani management zinafanya kazi, na tuombe baadhi makampuni waendelee kuleta barua zao na tutafanya nao kazi. Wasimwogope jina la Matumla kushinda kufanya kazi ambayo tunaona kuna ile pambano la kwanza Matumla Boxing Promotion haikuwa na support aina yote kutoka makampuni. Hii ametoa fedha zake mfukoni na kweli ameumia sana. Ni sikutegemea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushinda kumsapoti Rashid Matumla kwa sababu ndo balozi wao, wamefanya mengi kupitia boxing. Na kwa sababu hii ndo ameanza, hata yeye hakutaka kuwalaumu serikali wala makampuni, bali amenituma, ameniagiza nizungumze kwamba anahitaji support yenu kubwa sana kufika malengo ya vijana. Hii promotion ya Matumla yaliyoandaa tarehe 1 inawahusu mabondia wa Temeke tu, ambaye yeye anaamini ndo asili ya kwake Keko, Na manispaa ya Temeke. Nimshukuru Matumla, amesema kwamba japo ametumia gharama ambayo bila kupata sponsor, lakini anaomba makampuni yajitokeze kwa wingi ili aandae mapambano mengi makubwa. Haya ameanza nyumbani, ila mapambano yanayofuata yatakuwa ya international. Lengo kuu la Snake Man kwamba anahitaji mabondia hao watakaocheza kesho tarehe 1, wote atakayeshinda atawasimamia zaidi ya wiki 2 interview na nini kama corporate training ili wajiandae mapambano mengine yanayofuata. Anasema yeye wakati anacheza ngumi haikuwa kazi ndogo. Alikuwa anashinda nyumbani ndo akaenda nje, kwanza nje ya Afrika. Kwanza wapige mabondia wote hapa Tanzania umalize, afu upande Afrika zeni ndo uende Ulaya. Anashangaa leo mabondia wanacheza mechi mbili tatu wanatafuta pasi ya nje, ndio maana wanapokwenda nje wanapigwa. Lengo lake anasema kwanza wapige nyumbani hapo, washinde kwanza nyumbani, zeni atawatafutia mapambano ya Afrika. Kwa maelezo ya Rashidi amenituma nilizungumza Tanzania kwamba ana ofa nyingi nchi za Afrika Kusini, Ghana, Kamerun na Namibia, lakini anasema hawezi kupeleka bondia mpaka afike level anayotaka yeye. Kwa hiyo niombe makampuni mjitahidi sana kumsapoti Matumla Promotion zeni kwamba afike malengo anayotaka yeye ya kimataifa zaidi na zaidi. Kwa sababu moja, kwa nini Rashidi Matumla alishinda ubingwa nchini Italia, leo tunashindwaje? Tumeona mapambano mengi sana mabondia wanashinda nyumbani mikanda yao na wanaitetea nyumbani. Sasa hivi tunataka Matumla Promotion, mabondia wanatoka hapa wanakwenda nje kutetea ubingwa wa dunia wanauleta Tanzania. Tumeona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anasapoti mipira, tunamshukuru Mungu kwa kusapoti. Lakini Matumla anasema ana ombi lake kwa Mheshimiwa Rais kwamba sasa hivi angalia upande wa pili wa ngumi, asapoti ngumi, mabondia wawezekane wafike mbali. Bondia anatoka leo anakwenda Ulaya, ana kocha, anakwenda na agent, hawezi kufanya vizuri. Lazima serikali ishike mkono, iangalau impeleke kocha na management yake, lazima bondia atafanya vizuri. Kwa hiyo Matumla Promotion inaomba serikali imwangalie, makampuni imtazame kwa jicho la pili, aje kuinua boxing nchini Tanzania.
Kwa majina anaitwa Ahmad Saidi Ungale, pia ni kocha vile vile, lakini pia nina kitengo cha ulinzi kwenye jukumu hili hapa ili la kesho. Mimi niseme watu waje kwa ajili ya burudani. Swala la ulinzi liko salama, hakuna mtu yote ambaye ataibiwa wala kudhulumiwa kitu chake chochote. Mimi nahisi mpaka Snake amenipa hili jukumu la kusimamia swala la ulinzi, anajua kazi yangu ni nini. Yaani waga sina mchezo mchafu. Yaani wewe ukiwa mchafu mimi nakuchafua zaidi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba watu waje kwa ajili ya starehe, watu waje kwa ajili ya burudani. Nadhani mabondia wamejieleza ya kutosha na eneo kubwa, ulinzi wa kutosha. Mimi naamini waje mapema, parking zipo za kutosha, au sio bwana? Tiketi zipo za kutosha, usalama upo wa kutosha. Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kuharibika kwa siku ya kesho. Mbagala ni sehemu salama, Dar Live ni sehemu salama. Milango kesho inaanza saa 10 inafunguliwa. Kwa sababu naamini game saa 12 zinaanza. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba watu wawe mapema. Ambaye hajakata tiketi leo akate tiketi mapema kuogopa usumbufu wa kesho.